Mshabiki wa Yanga yoyote aliyokwenda kwenye media kusema kwamba hiyo timu kwa nini tumefungwa, kwa nini hamna.
Ndio
Kwanza tumefungwa pale pale uwanjani, tumepiga makofi, tumeona ile mchezo ndani ya mchezo mwingine.
kuipongeza timu yetu, sio mbaya.
Ila wenzetu wakifungwa wanakwambia mara wachezaji wameuza mechi, wamekula hela, mara timu ambayo imecheza nayo wamefanya hivi. Na ndio maana wanatoka sana kwenye pointi ya mpira wanakuja kwenye pointi nyingine. Ila tunaambiwa wajifunze kwa Yanga.
Pengine labda sasa kwenye ujio huu wa kocha mkuu wa Young Africans, ujio mpya, na miongoni mwa kauli alizozungumza kwamba ndani ya timu hahitaji kuona baadhi ya wachezaji wanatumia vitu vya starehe zikiwemo kama pombe na mambo mengineyo. Pengine labda hii inaweza ikaleta ukakamavu, kwa sababu kuna video zingine zilikuwa zikitrend kuonesha baadhi ya wachezaji wa Young Africans wakiwa katika vyombo vya starehe wakiwa wanavuta shisha na wengine wakiwa wanakunywa bia. Pengine labda hili inaweza ikaleta chachu na kuona ile Young Africans mnayoitaka ikafikia malengo yenu.
Ya, naweza nikamsapoti kwa 90% kwa sababu ukiwa mwalimu mwenye akili lazima ujue madhara ya mchezaji yanatokea wapi. Na ukimruhusu sana mchezaji kutoka nje lazima yatokee kama hayo yalivyotokea. Mfano kama Gaucho. Gaucho alipenda sana starehe mpaka akawa anagombana na kocha. Gaucho alifikia kutembea na mtoto wa kocha kipindi huko Barcelona. Sawa, huko kote kocha alimpa sana uhuru. Umeelewa? Ila unapomuona kocha anakuja tayari hawezi kuja from nowhere akaanza, lazima aonyeshwe clip, aonyeshwe matukio, aonyeshwe mechi, aonyeshwe hiki na hiki na hiki. Sawa, yawezekana na yeye zile nanilii akaziona, akatoa kuna ni usia wake, akamwambia kwanza lazima mchezaji ujipende. Na kujipenda sio kusema eti unaenda mazoezini unafanya hivi. Yale mambo ya starehe hayaendani na mpira. Ukileta starehe kwenye mpira, mpira wako hapo lazima utafeli na hutofika kwenye malengo yako. Ni mambo mawili ambayo mchezaji hutakiwi kuwa nayo: starehe na wanawake. Na kwanza wanawake wanakuharibu, na pia starehe, pombe, nini zinakuharibu. Mwalimu alivyokuja na maneno hayo kusema hataki kuona skendo kama hizo, swadakta yuko sahihi. Ni mwalimu anayejielewa na anapenda ili afike mbali na wachezaji, na kama amefikia hatua hiyo ya kuwadhibiti ni sawa.
Young Africans mnavyoitazama inamaliza hatua gani katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Sisi tunacheza fainali. Fainali
Ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
tunacheza fainali.
Nani ndio hii
Eh?
Yanga anacheza fainali
Yanga sio makofi.
Finali ya michuano gani?
Unafikiri Simba hiyo?
klabu bingwa.
Hiyo Yanga.
Yanga?
Hii sio Simba.
Inaomba sio Simba, hii Yanga.
Hebu tofautisha Simba yuko wapi na Yanga yuko wapi.
Inazungumzwa hapo Yanga. Kwa hiyo makofi Yanga inatoka makofi.
Yanga nipo kwenye kombe la wanaume, kombe la watu wenye akili.
Ndio Yanga hiyo.
Kama msimu ule nimenyimwa kuingia nusu fainali na tayari njia ukweli wanao. Hii ni Yanga, hii sio Simba. Kwanza ukizungumzia Yanga ipe heshima yake. Jua unaongea na timu bora Tanzania, timu bora Afrika. Braza, hii Yanga inazungumziwa na wazungu. Sawa, wazungu ni watu wenye akili. Ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa upeo wa akili. Wazungu wakizungumzia timu, jua hiyo ni timu bora. Yanga anacheza fainali.
Mpaka si washabiki. Mimi mwenyewe tu ningeenda nyumbani, mimi na kadi yangu. Mimi na kadi yangu Yanga Afrikani 1824 namba. Nalipia, nilikuwa nalipia 1800, sasa hivi nalipia shilingi 7500. Kadi yangu mimi.
Wananchi. Kwa mnajivunia Yanga yenu?
Kabisa, yani nadhani natamba kokote. Yaani kokote mimi natamba tu.
Hakuna upigaji pale.
Upigaji hapo sasa ukisema upigaji.
Hilo swala la upigaji hilo kwa Yanga mimi sijaliona, sijui, lakini sijaona.
Haji Manara anasema bwana mdogo anajenga gorofa Kariakoo.
Kujenga gorofa bwana, hiyo kujenga gorofa Haji Manara anasema yeye tu bwana.
Za bosi hizo.
Hiyo anasema yeye tu bwana. Kwa sababu Haji Manara alijua yeye atakuwa pale kama msemaji, matokeo yake ya Mediali nani Ally Kamwe anaendelea.
Kama.
Umeona bwana? Yeye alisema aliamini usiku wa mwananchi atapewa yeye pale. Atangaze wachezaji, afanye hivi, afanye, lakini matokeo yake uongozi kutoka chini kasema bwana Ally Kamwe aendelee kwa sababu sisi Ally Kamwe tunamwamini. Sasa yeye kwa hasira zake ndo anaona basi mimi nitarudi Simba, mimi nitarudi, kwani tangu zamani ulikuwa wapi? Si ulikuwa huko?
Eh?
Hey, wewe zamani ulikuwa huko kamia huko. Sasa tushangai bwana. Hata sehemu yote chao hapo unaweza kazaa watoto watano mmoja akakusaliti. Haujaona?
Yaani ukafanyaje?
Ukazaa watoto watano lakini mmoja akawa chawa kwako. Akapita kabisa ule dingi na mahindi nkabeni. Afu akakaa kutizama. Haujaona hiyo? Ukakuta unakabwa lakini kupitia mwanao. Anakaba mwingine lakini mwanao ndo kaanzisha ile kusema kukabwa. Mtu sawa na yule mwanao. Sasa tushangai.
Kwa nyinyi wana Yanga mshangae kweli.
Sasa tushangai. Yule kwenda kule mwache ende na kija huku mwache ende. Sawa sawa na mpira tunapiga unaenda kule na golini wala goli basi kawaida. Sasa tumezoea.
Eh bwana, tuzungumzie hili hapa sasa. Young Africans inaelekea katika michuano ya kimataifa dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal. Miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ibenge ni kwamba anaifahamu katika ardhi ya Tanzania Simba ndo special giant katika ardhi hii ya Tanzania. Sio maneno yangu, nimenukuu alivyosema yeye Francis Ibenge.
Ndio.
Simba ndio the best giant katika ardhi ya Tanzania. Wengine wanafahamu ni kama wapinzani wa Simba Sports Club, lakini hawana ushindani wa kwenda kushindana nao. Na yeye akifika katika ardhi ya Tanzania, miongoni mwa timu anayoiogopa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kwa sababu ni magiant wenzenu. Mnakubali hili wana Young Africans ya kwamba Simba Sports Club wapinzani wenu mmetoka kuwafunga mara 4 mfululizo? Yeye Ibenge ndo anaita magiant wa Afrika katika ardhi ya Tanzania.
Hayo maneno kaongea yeye tu bwana. Hayo maneno kaongea yeye. Umeona bwana, yeye Yanga anaijua vizuri sana. Unajua siku zote mtu akitaka kuzofisha au akitaka kurudisha nyuma au akitaka kupigana ulingoni lazima useme mimi nitampiga tu. Au useme fulani mimi nilimpiga. Sasa ukisema fulani kumbe alimpiga afu alikuwa mbabe ya dunia alimpiga yeye, wewe unaanza kunyongea. Kumbe huyo anamtaja yeye ni mtoto mdogo sana. Huyo anamtaja yeye sisi tumempiga mara ngapi? Mara 4 nzima tena mfululizo. Mpaka anakuja mwisho mwisho anaomba samani, jamani mechi itakayofuata msinifunge hata tupate draw. Tunaambia sisi tunakunguta tu, kocha mpya anakuja.
Eh?
Ndio kaida ya Yanga. Kwa hiyo Ibenge kazungumza maneno kazungumza kama kujifurahisha tu kwa kusema sijui kocha mkuu si timu kubwa Simba si nini nini. Yaani hiyo kwamba yani sasa yeye kazungumza hivyo lakini atakiona cha moto kama atajua kweli Simba kubwa au Yanga.
Kwani nyinyi wana Yanga hamuamini Simba ni giant wa Tanzania?
Mimi siamini tu. Mimi naamini Yanga ndio kubwa tu.
Eh?
Mimi ndo naamini tu Yanga ndio kubwa.
Kwa mambo ambayo ameweka Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Hata Yanga imeleta mambo makubwa katika Kiafrika kwa sababu Yanga iliingia mpaka finali.
Eh?
Hilo kombe litawala mbuzi na wakashiriki hilo hilo. Yanga mpaka finali ilifika. Mwisho finali ikawaje? Kwa sababu Yanga ilikuwa tayari inasonga mbele. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Yanga bado iko juu tu zaidi. Sio, umenielewa?
Young Africans?
Iko juu zaidi. Kwa maana mimi Yanga naiamini na nitazidi kuiamini na nitaiamini zaidi.
Tamba kwa sababu mic ilikuwa upande wake. Kulikuwa hakuna namna watu wengine kuingilia mic ya upande wake.
Anasema bwana yeye kwa upande wake haamini ya kwamba Simba ni giant wa katika ardhi ya Tanzania. Vipi kwa upande wako?
Mimi kwanza nashukuru nchi ya Tanzania ni watu wakarimu sana. Ingekuwa imewekwa sheria kali ni kwamba mtu anaizungumzia vibaya Simba Sports Club katika nchi ya Tanzania ni kifungo cha miezi 6 ndani na faini milioni 2. Hiyo haina mjadala.
Eh? Mtu anayezungumzia?
Yaani ukitaka kuzungumzia masuala ya mpira football nchi ya Tanzania, ukisema vibaya Simba Sports Club basi faini yake ni milioni 2 ndani, unakaa ndani miezi 6 faini milioni 2. Hiyo haina mjadala tena wala haina, yani sawa sana na kesi ya robbery ama ubakaji kwa kesi yake.
Bwana anazungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, maneno ya kocha Ibenge bwana mdogo hayaamini yale ambayo amezungumza kwamba Simba ndo giant team katika ardhi ya Tanzania. Vipi, una kipi cha kumwambia kwamba Simba ndo giant team kwenye michuano ya kimataifa?
Toka mpira uanze nchi ya Tanzania mwaka 1965 ligi imeanzishwa Tanzania bara. Hakujawahi kutokea kubeba watu, mtu mmoja kubeba watu watatu wasiokuwa na kombe. Simba Sports Club peke yake imepewa heshima hiyo na CAF. Kutokana na kazi kubwa anaifanya bwana, tunampa bonus ya kubeba watu wengine kwenda mjini.
Simba imbeba watu watatu akiwepo na Yanga Afrika, hana kombe lolote la mashindano yote Tanzania. Ndio kwa timu ya kwanza kubeba wenzie watatu kwenda mjini. Wewe ushawahi kusikia majambo haya?
Sasa Yanga hajawahi kubeba nayo kuwabeba. Yanga ishabeba bwana mara ngapi? Timu nne.
Wewe muulize tu. Ligi ya Tanzania Bara imeanzishwa mwaka 1965, ndio ligi ya Tanzania Bara inaanzishwa. Mpaka leo ni timu gani ambayo ilibeba watu watatu wakiwepo mwenyewe wanne bonus kutokana na uwezo walioonyesha katika mashindano ya Tanzania, mashindano ya CAF? Ni timu gani nyingine zaidi ya Simba Sports Club?
Hiyo nikasema yeye tu bwana Ibenge. Kwa kukupa ni heshima, lakini bado Yanga iko juu zaidi.
Lakini mnakubaliana na kauli ya Ibenge
Akukubaliana hiyo ya Ibenge, mimi sikubaliana nayo.
na kauli za mjomba hapa?
Sawa, yeye kazungumza yeye kama yeye, lakini bado sijakubali.
Wakati ligi ya Tanzania mjomba anazungumza ya kwamba Simba Sports Club ndio ilibeba timu tatu na yenyewe ikiwa timu ya nne kuzifanya miongoni mwa timu kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kweli si kweli?
Sawa.
Kweli.
Sawa.
Mnaamini ya kwamba Young Africans ilishawahi kubebwa na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa?
Kweli
Kweli si kweli?
huyu bwana katubeba sisi, hakutubeba sisi.
Mjomba unamsikia?
Sisi hakutubeba huyu.
Mimi nimezungumza mwanzo na naamini kuna watu wanafuatilia sasa hivi duniani, maana dunia ishakuwa kijiji. Kama Tanzania ingekuwa inachukua sheria kali kama nchi zingine, ukizungumzia Simba Sports Club kwa mabaya katika mpira wa Tanzania ni faini milioni 2, unakaa jela miezi 6, hiyo bila kizuizi cha aina yoyote.
Hakutubeba sisi. Sisi hakuwahi kutubeba.
Kwa sababu Simba Sports Club ina historia kubwa sana. Muda hautatosha kwa sababu kuna watu wanataka kuongea, lakini Simba Sports Club na ndio timu ya mpira Tanzania. Benjamin William Mkapa anajenga ule uwanja ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Ilikwenda kufanya mabalaa na Zamalek, bingwa mtetezi. Simba imemchakaza mtu kwao, ule uwanja ule wa pale Al Ahly ule uligeuka kuwa sehemu ya ibada. Watu wakaacha vifujo vyao wakawa wanaomba dua. Mikwaju ya pete na kupigwa pale. Juma Kaseja anakwenda kuokoa mkwaju wa 4 katika zile 5. Watu wanalala yombo, Simba anakuja hapa. Tunamsubiri mnyama katika uwanja ule wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Benjamin Mkapa mtoka Lupaso anakuja Dar es Salaam. Wakati huo waziri mkuu yeye anamjua. Mkapa yuko madarakani, rais wa Tanzania, waziri wake anamjua huyo.
So waziri mja waziri akasema nani?
Fredrick Sumaye anakuja na Mkapa anamwambia, hao watu vipi? Wanasubiri nini? Anasema hapana, walikuwa hawana ratiba ya wewe mheshimiwa kuja hapa. Wao wanaisubiri timu yao imefanya mabalaa kwa Waarabu. Akasema kumbe Tanzania wanapenda mpira hivi. Zawadi yangu mimi kama rais wa nchi ninajenga uwanja mkubwa kutosha watu zaidi ya 60,000, ule uwanja unajengwa. Na ndio maana historia ya uwanja kwa Mkapa, hakuna anayefanya vizuri katika mashindano yenye akili timamu kama Simba Sports Club. Hiyo sifa kwa mnyama atoki mtu ni Simba Sports Club.
Ah, hiyo sio kweli bwana. Sio kweli bwana hiyo. Hiyo sio kweli, hiyo sio kweli.
Bwana, unakubaliana na hiyo kauli?
Ah, hiyo mimi nakataa, sikubaliana nayo.
Uwanja wa Benjamin Mkapa kujengwa ilikuwa ni sababu ya Simba kufanya vizuri.
Ile ni zawadi tu alitoa tu. Benjamin kasema mimi natoa zawadi. Najenga na acha zawadi yangu kama kuacha soka Tanzania kujenga ule uwanja. Sio kwa sababu ya Simba. Alitoa kama zawadi kujenga ule uwanja kwa kumbukumbu yangu mimi. Kwa sababu Benjamin alikuwa masuala ya michezo iko tofauti. Benjamin masuala ya mipira iko tofauti. Ila alisema mimi siwezi kuondoka bila kuacha zawadi, kuachia wanasoka.
Fanya vizuri, pengine alama hiyo ambayo imeachwa ingeonekana.
Sio kweli. Hajaacha kwa sababu yake. Benjamin aliacha tu ile. Kwa kumbukumbu yake mwenyewe tu aliacha, kwa sababu alikuwa Benjamin sio mtu wa mpira. Alikuwa sio mtu wa mpira kabisa. Yaani ndo akasema mimi kumbukumbu yangu nitaacha uwanja. Lakini sio kusema aliacha uwanja kwa sababu ya Simba hii tulifanya vizuri, hapana, sio kweli.
Bwana anakataa.
Kabisa hiyo. Hiyo utanichinja hapo.
Ukiona sehemu panatoka moshi kuna sababu ya moto, na ukiona moto umewaka kuna chanzo cha moto umetokea.
Watu wanaozima na maji hiyo.
Mheshimiwa Benjamin William Mkapa mpaka nafikia hatua anatoa kauli yake, naacha zawadi, kuna mtu kafanya vizuri. Huwezi kutoa zawadi sehemu ambayo hapana maendeleo.
Sio kweli hiyo.
Unaweza kumpa zawadi mwanao kabla hajafanya vizuri.
Unaweza kumpa tu, kwani usirudi? Kwani siku zote na hilo labda mama chungwa mpaka afanye vizuri, unajua kacheza kutwa kafanya nini nyumbani? Eh?
Sasa kama unaweza kumpa mtu zawadi, mtu hajafanya chochote, ampe zawadi Gamondi katika mechi mbili za Azam na Tabora, wampe zawadi.
Gamondi muda wake umeisha, ndio maana tumemrudisha, kaondoka kwao, tunaleta kocha mwingine.
Mkataba umeisha?
Leo tumevunja kwa mkataba sisi. Sasa unaweza kukaa na mke akasema sana kupata talaka nimekuchoka na wa mwingine.
Kwani jina la Master Gamondi alipewa kwa sababu gani?
Kwani master kuna tatizo?
Fanya vizuri.
Hata mimi naweza kumtia mtu ngumu nikapewa master hapo hapo. Au unasemaje?
Na ndio maana nimerudia kuzungumza. Unapozungumza na mtu wa Simba Sports Club, ujue wazi unazungumzia mpira wa miguu Tanzania.
Kamfunga Simba.
Sawa sawa.
Unapozungumzia na klabu tofauti na hiyo, mimi nakwambia hawa Yanga Afrika Wanakuja kufanya vizuri kwa sababu ya kutembea katika mgongo wa Simba Sports Club. Walikuwa wenyewe wanajiuliza kwamba Simba wanafanyaje vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Uongo wa huo hata
Sisi tunafeli wapi? Tuna pesa ya kusajili.
hiyo uongo bwana.
Inakuwaje? Yanga na miaka 25 hajaingia group stage CAF Champions League. Simba ndo walikuwa wanaishi katika hiyo. Huyo nani Ibenge anakuja kuambia Ibenge si kama huyu. Ibenge ni professional coach, anajua watu wanakutana nao mara ngapi wanasumbua. Na sio huyu tu, kocha wa Al Ahly mwenyewe anakuja na kamasi zinamtoka hapa Tanzania, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wanakuja na mapipa nakumbuka.
Hawa wamekuja kutuambia juzi, kuna kijana alizungumza hapa kitu kilichopita hapa, anatuambia Simba ilifungwa goli 9 na Yanga ilifungwa goli 9 nini? Hakuna kufungwa goli 9 na Yanga katika mpira mashindano gani? Akaja kuzungumza masuala ya Simba ni timu imefanyaje katika sisi tulikuwa tunaangalia sisi ni watu wa kusafisha manini, kusafisha ile ule uchafu. Sisi tunasema listening is better than writing, kusikiliza ni bora kuliko kuandika. Unamsubiri mtu azungumze then unakuja kukujibia. Ni kwamba hivi Simba Sports Club na ndiyo timu inaipa heshima katika ngazi ya vilabu vya mpira wa miguu Tanzania ni Simba Sports Club peke yake.
Hakuna hiyo. Hiyo anakataa.
Nakueleza kabisa hiyo. Yaani mpaka hivi sasa
Huo uongo bwana.
Simba haijachukua ligi miaka mingapi?
Simba haijachukua ligi miaka 3 mfululizo.
Miaka 3 mfululizo.
Wako wapi mpaka sasa?
Sasa hizi wanaongoza ligi.
Wako wapi wakati huo hao hawajachukua kombe, wako wapi katika mashindano ya kimataifa? Angalia lenki ya Simba na Yanga mpaka sasa iko wapi? Hawa wamevaa medali hawa juzi tu wamevaa medali. Medali wa kwanza kuvaa Simba mwaka 1993 mgeni rasmi almarhum Ali Hassan Mwinyi, uwanja ule Uhuru.
Mlifungwa wapi? Si mlifungwa pale pale. Na mpaka Mwinyi akasema kichwa cha mandazi.
Kwani yeye kachukua kombe, yeye katika finali amefungwa hajafungwa?
Sawa, lakini nimefungwa kule, sio hapa. Wewe umefungwa hapo uwanjani kwako.
Ndio maana narudia kwamba unapozungumza na mtu wa mpira mtafute mshabiki wa Simba Sports Club Tanzania.
Hakuna hiyo, sikia.
Hawa ni malalamiko FC, wala hakuna jambo lolote. Wanazungumza watu wamefanya sherehe. Waosha kusikia Simba imempiga Yanga.